Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ويقول عليه الصلاة والسلام: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله تعالى من المؤمن الضعيف وفي كل خير، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukizungumzia katika khutba ya leo haqiqat ash-shajaa fil Islam, uhakika wa ushujaa katika Uislamu. Awalan wa qabla kulli shay, mwanzo kabla ya kuzungumza lolote katika baadhi yanayoambatana na maelezo hayo, tuelewe kwanza ya kuwa katika tarehe ya Uislamu toka mitumi waliotangulia kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kumejaa ndani yake historia ya mashujaa waliopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walishika hatamu za uhakika wa ushujaa, ambao walikuja kuongozwa na kuhitimishwa na kupambwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika maelezo yote yanayoambatana na masala ya ucha Mungu, utapata tuelezwa ndani yake hakikata shajaa, kana kwamba Uislamu watuelezea kuwa ushujaa kwa mtu si masala ya kushinda wakati ikiwa apigana, wala si masala ya kwamba ameua watu wengi, wala si masala ya kwamba amekomboa sehemu kadha na kadha na kadha, la hasha wakal. Bal utapata katika maelezo ya Qur'ani na katika maelezo ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuelezewa ya kwamba uhakika wa ushujaa kwa mwanadamu yoyote Ni wakati atakapoweza kupambana na uchafu wa nafsi yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuelezea katika hadithi ambayo twaisoma mara kwa mara, hata al-Imam Yahya bin Sharaf an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah, ameitaja katika Riyadhus Salihin, Mtume alayhi salatu wasalam akisema, laisa ash-shadidu bis-sar'a innama ash-shadidu man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Si shujaa ama mwenye nguvu si yule ambaye ashinda wakati watu wakipigana. Laisa ash-shadidu bis-sar'a innama, Mtume alayhi salatu wasalam atumia innama adatu hasrin, chombo cha kufunga, bimaana hakuna maelezo mengine isipokuwa ni haya tu. Innama shadidu, hakika ya shujaa wa hakika, man ni yule ambaye yamliku nafsahu, ambaye ataweza kumiliki nafsi yake inda alghadab, wakati akipandwa na hasira. Pale zamani hasira zinapomuingia mtu kwa jambo lolote ambalo amefanyiwa linaloambatana na masala ya nafsi yake, akaweza kuimiliki nafsi yake, hasira zikawa hazikumfinika mpaka akawa ni mwenye kufanya ambayo hayafai kufanywa, basi hoyo ndiye shujaa wa hakika. Laisa shadidu bisar'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mwenye nguvu za hakika ama shujaa wa hakika si yule ambaye ashinda wakati akipigana na mwenzake, bal shujaa wa hakika ni yule ambaye aweza kuimiliki nafsi yake wakati akipandwa na hasira. Kana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuelezea katika maelezo haya ya kuwa usisikie wala usikubaliane na yoyote wakati atakapokuwa akuelezea kwamba fulani ni shujaa kwa sababu alipambana na watu fulani akawashinda, ambapo fulani hoyo anayezungumzwa kwa kuwa aliweza kuwashinda watu fulani, yeye mwenyewe amemilikiwa na shahawania, matamanio ya nafsi zake. Kana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia shujaa wa hakika ni yule ambaye aweza kuimiliki nyumba yake isiweze kuvunjika. Kana kwamba Bwana Mtume Muhammad atuambia shujaa wa hakika ni yule ambaye aweza kumiliki watu wake wasije wakateta. Kana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuelezea ya kwamba shujaa wa hakika si yule ambaye atakuwa ni sababu yeye ndiye chanzo cha watu kuweza kumwaga damu katika ardhi hii. Mtume alayhi salatu wasalam atuelezea kwamba shujaa wa hakika ni yule ambaye ataweza kuhifadhi damu za watu zisimwagike. Shujaa wa hakika ni yule ambaye aweza kudumisha amani katika ardhi hii. Kana kwamba atutofautishia katika maelezo ya mtu ambaye ni mwizi, jambazi na shujaa, kwa sababu wakati kukizungumzwa mashujaa mtu huona kwamba ni watu wenye sura za kutisha, ama mtu husawirisha kwamba ni watu wenye manguvu, ama mtu husawirisha kwamba ni watu ambao wameweza kuwafukuza watu fulani katika maeneo fulani. La hasha wakalla. Tofauti na mtu ambaye ni mwizi, jambazi, mwenye nguvu, tofauti na mtu ambaye amwaga damu, tofauti na mtu ambaye amesababisha watu kuuana, tofauti na mtu ambaye ameshindwa yeye nyumba yake kuweza kuhifadhi, tofauti na mtu ambaye ameshindwa yeye na masala ya nafsi yake. Yaani wewe jicho lako limekushinda, hukuweza kulimiliki kutotizama ya haramu. Ulimi wako umekushinda, hakuweza kuumiliki mpaka ukawa wayazungumza ambayo yataweza kutia fitna kwa wananchi. Ulimi wako ukakushinda, ukaweza kuyazungumza mambo ambayo yataweza kubomoa na kuvunja na kumwaga damu na kuwasha moto. Miguu yako imekushinda ikawa ya kupeleka katika ya haramu. Mikono yako imekushinda ukawa wapeleka washika za haramu. Tumbo lako limekushinda ikawa wajaza ndani yake ya haramu. Yani wafika katika hali wewe mpaka akili huna, kwa sababu umetumia vitu ambavyo Venye kufinika akili khamrun, kullu ma yakhmuru al-aqla fahuwa khamrun, chochote ambacho kwamba kitamiliki akili basi hilo ni khamr. Yani akili imefinikwa na chombo ambacho khasis danis kharajat ani taasis, yani chombo ambacho kimetoka katika misingi, chombo kichafu, mpaka ikawa wewe wakojoa barabarani, kisha waje kusimama kwamba sisi ndo mashujaa. Yani hata katika akili hakuna. Bimaana ushujaa katika Uislamu ni mtu kwanza kutumia akili katika masala ya maslahi ya binadamu yoyote kabla ya kutumia nguvu zake katika masala kama hayo. Na ndiyo utampata Almutanabbi azungumza katika shairi zake za hikma akisema, ar-ra'yu qabla shaja'ati ash-shuja'ani huwa awwalun wa hiya al-mahillu ath-thani. Ar-ra'yu, akili, kabla shaja'ati ash-shuja'ani, kabla ya kutumia nguvu za wenye nguvu, huwa awwalun, hilo ndilo jambo la kwanza. Wa hiya al-mahillu ath-thani, hiyo nguvu yani hono shujaa ndio utatuzi wa pili. Yani kwanza tumia akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi wanadamu kwa akili, tuzitumie sehemu ambazo zitakuwa zenye kuleta maslahi kwa binadamu yoyote. Kuna masala yanayoambatana na kila binadamu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati tukimsoma maisha yake katika mji wa Makka, utapata pana tukio ambalo laitwa katika tarehe ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mji wa Makka la Hilful Fudhul ama Harbul Fijar. Hilful Fudhul ama Harbul Fijar ni tukio ambalo la kijamii waloliweka walokuwa wakiabudu masanamu, watu ambao ni mushrikini, na huyu ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini Mtume ataka kutupatia picture ya kwamba pana masala ambayo hatutizami huyu aabudu kitu gani wala huyu yuko mrengo gani, la, kuna masala ya kija ya wakumba watu wote. Wewe wazungumza kwamba nchi ikichafuka bana, mimi nishajiandaa na visa, free visa, nitaondoka mimi na familia yangu. Huko kuondoka wewe ni matakwa yako, bimaana lile ambalo kwamba limewagusa watu na wewe pia limekugusa. Kwa hivyo pana masala ambayo yakitokea yamgusa kila mmoja wetu. Mtume alayhi salatu wasalam alipoona masala kama yale, ni kiapo kimewekwa katika mji wa Makka kwa wanaoishi ndani ya Makka, pamoja na kuwa hawa si Waislamu, ni mushrikina, wamkufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini madamu kiapo chenyewe kimefungana na masala ya kumnusuru kila aliyedhulumiwa na kumkomesha kila anayedhulumu, Mtume alayhi salatu wasalam akatia mkono wake. Pana watu huzungumza ukisema la, wakati hono Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa bado hajapata nguvu. Lini Mtume aliishi dhaifu? Yani wakati gani? Hebu tizama katika tarehe wewe, wakati gani Mtume aliishi dhaifu? Mtume amekwenda katika mji wa Taif, ameporoka mawe, wamekuja malaika wa nyuklia za majabali. Ya Muhammad, tuambie, wataka tuwafanyeje hawa? Tutaweza kuinua majabali mawili tuwasage sage? Kuna nguvu zaidi ya hizo? Kabla hajazawa Mwenyezi Mungu alileta tukio la ashabul fil, wametoka na madovu dovu yao waja kuivunja Al-Kaaba. Wa arsalna alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin maakul. Lakini ataka kutuonyesha masala si nguvu, la hasha wakal, masala ni ushujaa. Hakikata shajaa ni taqwa Allah, na hakikata taqwa Allah, yani uhakika wa ushujaa ni uchamungu, na uhakika wa uchamungu ni mtu atakapokuweza kuiswarifu nafsi yake. Hiya shajaatu alhaqiqa. Ar-ra'yu qabla shajaa'ati ash-shuja'ani huwa awwalun wa hiya al-mahillu ath-thani, fa idha huma ijtama'a linafsin marratan balaghat min al-'alya'i kull makani. Wakati rai, yani akili itakapokusanyika kwa mtu pamoja na nguvu, basi balaghat, ile nafsi ya yule mtu hufika katika daraja za juu ambazo kwamba hazifikiwi. Wala rubama ta'ana alfata aqranahu, pengine kijana mdogo Henda akawapiga tatu 3 bila kama mnavyosema, yani tatu bila wenzake ambao ni wakubwa wake. Kwa sababu gani? Birrai, kwa sababu ya akili. Kabla tata'uni al-aqrani, kabla ya wale wenye kutiana mapembe, kabla hawajatiana mapembe, yani kabla wale wenye kupigana vichwa hawajapigana, kijana aweza akatatua mambo kwa sababu ya akili yake. Wala rubama ta'ana al-fata aqranahu birra'i qabla tata'uni al-aqrani laula al-uqulu lakana adna dhayghamin adna ila sharafin min al-insani. Lau si akili, yule simba wa chini angelikuwa akurubia zaidi katika utukufu kuliko mwanadamu. Yani kuna mtu mwenye nguvu zaidi ya simba? Yani katika hayawan, sote ni hayawan. Yani hayawan ni jauhar, tahtaha furu'un, yani chini yake pana furu'. Katika ilmu al-mantiq ukisoma masala ya jauhar ama masala ya kulli na juz'i, utapata kwamba tamko la alhayawan yamkusanya kila mtu ambaye atembea ama atambaa katika ardhi hii. Min bainihumul insan, miongoni mwa hayawani sisi binadamu. Hasa katika naua ya hayawan pana hayawani mwenye nguvu zaidi ya simba. Kwa hivyo unapozungumza kwamba ushujaa ni nguvu, basi ingelikuwa simba akurubia zaidi katika utukufu kuliko mwanadamu. Lakini laula aluqulu, lau si hizi akili tulizopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakana adna dhayghamin adna ila sharafin min al-insani, ingelikuwa simba wa chini akurubia zaidi katika utukufu kuliko mwanadamu. Kwa hivyo arrayu qabla shajaati ash-shajaani huwa awwalun wa hiya al-mahillu ath-thani, fa idha huma ijtama'a li nafsin marratan balaghat min al-aliya'i kull makani, ولربما طعن الفتى أقرانه بالرأي قبل تطاعن الأقران لولا العقول لكان أدنى ضيغم أدنى إلى شرف من الإنسان. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaamua kuingia katika hilful fudhul. Anayezungumza kwamba wakati hono mtume alikuwa bado hajapata jeshi la kisawasawa. Haya, msikize na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia nini? Mtume alayhi salatu wasalam aelewa uhakika wa ushujaa kitu gani, na aelewa pana mambo ambayo yahusu jamii ya watu wote, sawa awe ni mweupe, sawa awe mweusi, sawa awe ni mwajiri, sawa awe ni mwajiriwa, sawa awe ni tajiri, sawa awe ni maskini, sawa awe ni Muislamu, sawa awe ni Mkristo, sawa awe ni Muhindu, sawa awe ni mtu ambaye ameamua yeye hana dini yoyote. Lakini pana masala yakitokezea hayatizami kwamba huyu yuko msikitini wala huyu yuko kanisani. Mtume alayhi salatu wasalam alipolielewa hilo, alilieleza suala la hilful fudhul ama harbul fijar ndani ya mji wa Madina, katika kipindi ambacho Makureishi ni mutati urruus, wameinamisha vichwa vao, hawana nguvu za kupambana na yeye. Asema walaqad daani, waliniita mimi watu wangu katika mji wa Makka katika hilful fudhul, katika masala ya nusratul madhlum, kumnusuru aliyedhulumiwa. Yani yeye bwana Mtume Muhammad aeleza kwamba watu wangu walinitaka nishirikiane na wao katika kumnusuru aliyedhulumiwa na katika kumnusuru anayedhulumu. Na hadithi ni maarufu, Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru nduguyo hali ya kuwa yeye ni dhalim ama ni madhlum, yani amedhulumu ama amedhulumiwa. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, hadha madhlumu, huyo amedhulumiwa, tujua amepokonywa haki yake, amefanywa kadha na kadha, tutaweza kumnusuru kwa kumtetea haki yake? Kaifa nansuru dhalim, dhalim tutamnusuru namna gani ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia kwa kumkomesha, kwa kumsitisha, kwa kumkingiwiza asiweze kuendelea na dhulma yake. Huko ndio kumnusuru dhalim. Mtume alayhi salatu wasalam asema walinitaka nishirikiane na wao katika masala kama hayo, walau du'itu biha fil islam, lau nitatakiwa tena sasa hivi hali ya kuwa mimi ni Muhammad ibn Abdullah, ni Rasulullah, ni raisi katika daula ya Kiislamu, ndiye muassis wa daula ya Kiislamu, tumeweza kutawala sehemu kadha na kadha na kadha, lakini lau hilo watalitaka, walau du'itu biha fil islam la ajabtu, bimaana lau watanitaka nikaketi na wao meza moja kutaka kulifanya suala kama hili la kuleta haki na usawa na upendo katika jamii, watu waweze kuishi kitu kimoja, basi nitalijibu hilo, yani niko tayari kuliitikia, niko tayari kuungana na wao.
Mtume alayhi salatu wasalam katika jumla za aya alizoteremshiwa ni aya tuliyoisoma iliyoko katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hata hiyo jihadi, wakati mnapokwenda kupigana, uhakika wa ushujaa si kule nyinyi kuingia na panga zenu na kuzibwaga shingo za wasoko wa Waislamu katika ardhi, yani kuzibwaga shingo za wale maadui wanaopambana na nyinyi, la, hono si uhakika wa ushujaa. Piganeni jihadi kwa kuwa mmedhulumiwa, walakin la ta'tadu, msifanye udwan, ni msifanye fasad, msipore mali ya watu, msiue wanawake, msiue wazee, msiue watoto, msifanye fasad. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, piganeni katika sabilillah, kupigana na wale ambao yuqatilunakum, wawapiga nyinyi vita. Walakin la ta'tadu, msifanye uadui, msikeuke mipaka. Kwa sababu gani ya Rab? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale wenye kufanya uadui ama wale wenye kukeuka mipaka. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah wa radhiyallahu anhu wa ardhah asema, akitoa kipimo namna gani wewe utaweza kupambana na mtu, akisema ahbib habibaka haunama asa an yakuna baghidhaka yawmama wabghidh baghidhaka haunama asa an yakuna habibaka yawmama. Yani mchukie utakayemchukia, lakini mchukie kwa kiasi, usikeuke mipaka, usiingie katika kipimo la wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakinna aina sukhti tubdil masawiya. Usiingie katika kipimo hiko kwamba jito la kupenda basi aibu atakayoiona kwa yule anayempenda yeye haoni kuwa ni aibu. Ukimwambia huyu ni kipofu atakwambia makengeza hayo, kwa sababu huyo ampenda. La hasha wakala, usiingie katika kipimo hiko, wala usiingie katika wa aina sukhti tubdil masawiya, jicho la kuchukia basi hudhihirisha maovu yote. Ambia bwana, somuona fulani, anasema haiwezekani. Yule mwanamke aliyokuwa akimchukia mke mwenzake alienda katika maziara akatembelea, akaliona kaburi moja zuri limepambwa kwa maua, limetengezwa kwa uzuri, akapendezwa, akasema kaburi hili zuri sana. Jamaa akamwambia, wajua kaburi la nani? Ambaye la nani? Ambaye la yule aliyekuwa mke mwenzako. Sema lakini limepotoka kidogo. Walakinna aina sukhti tubdi almasawiya, jicho la kutukia halioni sifa hata kidogo. Usichukue kipimo hiko, la, chukua kipimo la ahbib habibaka haunama, unayempenda mpende kwa kiasi. Asa an yakuna baghidhaka yaumama, henda akawa adui yako siku moja. Hasa ukishampenda wewe, ukishakumfungulia za ndani na za nje na za siri na za dhahir, akiwa adui yako itakuwa hatari kwako wewe. Wabghidh baghidhaka haunama, na unayemchukia pia mchukie kiasi, yani kuwa na limit fulani, kuwa na hudud, kuwa na mipaka. Ukifika katika mpaka huo usiupite. Kwa nini? Asa an yakuna habibaka yaumama, henda akawa rafiki yako siku moja. Hasa ukamchukia yeye ukamaliza machukivu yote, siku itakapokuwa rafiki yako itakuwaje? Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa hakuna shujaa zaidi yake. Yani ikiwa sisi tutaweza kupumbaa katika majumba yetu kwa kuwa tumewekewa siku fulani katika nchi fulani hukumu kwa mashujaa waliopigania nchi hiyo, ama tukaenda eneo fulani tukaona kadha wa kadha wa kadha kuhusu masala ya ushujaa, basi tuelewe ya kuwa katika ulimwengu mzima kulikuwa hakuna shujaa kwa watu wote zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah asema katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, Sayyidina Anas ibn Malik sauti, kwa nini umelifanya? La. Sasa Sayyidina Anas amjua zaidi Bwana Mtume Muhammad, atueleze Sayyidina Anas sifa tatu za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ahsana an-nas, Mtume alikuwa ni mzuri kuliko watu wote. Yani hakuna mzuri wa sura na tabia zaidi ya Bwana Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad asema Mola hakumtuma mtume yoyote Isipokuwa mtume yule ilikuwa ni ahsana alwajhi ahsana as-saut, yani mtume yule alikuwa ni mzuri katika jamii yake wa sura na sauti. Wa inna nabiyakum, na mtume wenu huyo ambaye nimetumilizwa kwenu nyinyi, ahsanukum suratan wa ahsanukum sauta, ni mzuri zaidi kwenu nyinyi kuliko mtu yoyote, sura na sauti. Yani hakuna mwenye sura mzuri zaidi ya Bwana Mtume Muhammad, wala kulikuwa hakuna mwenye sauti mzuri zaidi ya Bwana Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Sayyidina Anas aeleza sifa ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ahsana an-nas. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Sayyidina Anas akisema wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ajwada an-nas. Yani mwenye kutoa atakapojidai kwamba yeye watoa yosaidia, basi aelewe ya kwamba kiongozi wake katika kutoa ni Bwana Mtume Muhammad. Kulikuwa hakuna anayetoa zaidi ya Rasulullah sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala ali, atoa mpaka ajisahau yeye mwenyewe nafsi yake. Ya Rasulullah, tutakula nini? Yani wabajuni wakwambia meko imeala paka, yani jikoni kule paka wamelala, hakukuwashwa moto, hakuna chochote. Kumepita siku tatu waishi na aswadani, vyeusi viwili, almau watamr, maji na tende. Kana ajwada nnas, alikuwa ni mtoaji zaidi kuliko watu wote. Sifa mbili hizo sio malengo yetu. Sifa ya tatu ndipo tunapopataka na kisa anachokitoa Sayyidina Anas. Sayyidina Anas asema wa kana ashja'a nnas, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni shujaa kuliko mtu yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni shujaa kuliko mtu yoyote, sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Sayyidina Anas atoa dalili moja katika hili alilolizungumza la mwisho, akisema walaqad fazi'a ahlul madinati laylatan bisautin, yani wakati mmoja, usiku mmoja, watu wa Madina, yani mji wote wa Madina ulibabaika usiku kwa sauti kubwa walioisikia. Walipokuwa sasa umebaika, umeamka usingizini, wataka kutoka katika mji wa Madina, watoka katika majumba yao kujua kitu gani. Fatalaqahumun nabii, Mtume alayhi, wakampata mtume hoyo washuka iwaja, ala farasin li Abi Talha, upende juu ya farasi ya Sayyidina Abi Talha radhiyallahu ta'ala anhu arda, muqallidan sayfahu, tayari ameuvaa upanga wake. Yani tunavyojua kwamba kiongozi rais kwanza hutoa watu wake wakaenda wakaangalia, lakini wao walikuwa wamelala, sauti wameisikia, wamebabaika, watoka sasa wataka kujua kitu gani, waenda kukuta tatizo tayari lishatatuliwa. Nani alilitatua? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ala farasin li Abi Talha, juu ya farasi wa Abi Talha, na huku akiwaambia, akiwa amevaa upanga wake, akiwaambia lam turau, lam turau, msione hofu, rudini mkalale. Wajadtuhu bahran, yani alfarasa, nimepata hiyo sauti ni bahari, ama akikusudia ni sauti ya farasi, kelele kubwa, lakini tayari ni tatizo nishalitatua, rudini mkalale. Nani kiongozi gani atoke toke na ushujaa wake atakavyojidai katika speech yoyote atakayoitoa katika media yoyote, subutu, hakuna taa, giza, barabara zenyewe mashimo mashimo. Taambia Abubakar, hebu nenda kaangalie, ama Umar, hebu toka wewe shujaa zaidi kaangalie. La hasha wakal, kana ashja'a an-nas, alikuwa ni shujaa kuliko mtu yoyote. Na ilipokuwa ushujaa wake ni ucha Mungu anaoutoa kwa umma, kuwaelezea kwamba uhakika wa ushujaa ni ucha Mungu, na uhakika wa ucha Mungu ni mtu kuweza kuimiliki nafsi yake, humtetemesha mtu aliyeshika silaha katika mkono wake na hali ya kuwa yeye hana chochote mkononi. Bali sio kuwa hana chochote mkononi, mwenye silaha yuwaja akamwamsha, bimaana sitaki kukuua Muhammad ukiwa usingizini, nataka nikuue na hali ya kuwa waona. Aenda wakati ameweka upanga wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amelala chini ya mti, mara yuaja uchukua upanga. Mwamsha Muhammad, man yamna'uka minni? Mtume sallam akifungua macho, kana tanamu ainahu walakin alqalba lam yanami, ilikuwa macho yake yakifumba lakini moyo wake ulikuwa haulali, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Fungua macho ni Da'thur. Man yamna'uka minni ya Muhammad, nani atakayekutetea sasa na mimi? Mtume alayhi salatu wasalam ajua uhakika wa ushujaa ni mtu kuwa na sila na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani man khafa Allah khafahu kullu shay, yoyote ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu kitamuogopa yeye kila kitu. Wa man lam yakhaf Allah, na yoyote ambaye hatamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khafa kulla shay, ataogopa kila kitu. Hata ukatambawa na mende ama ndudu chungu, nini taanza kurukaruka kwa sababu wewe unao ucha Mungu. Lakini fika katika daraja ya taqwa Allah, ukiambiwa Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani qaddasa Allahu sirrahu wa ruhahu al-azim alikuwa akiwahutubia watu akighibu katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, atambaye nyoka aingie katika juba lake kwa mkono wa kulia atokeze mpaka mkono wa kushoto, hata habari hana. Al-Imam Malik ibn Anas akijua kwamba uhakika wa ushujaa ni al-adabu ma'a Allah wa al-adabu ma'a Rasulillah, siku hiyo ameketi katika mji wa Madina katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, asomesha darasa ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad, aonekana uso wake ubadilika rangi, ubadilika rangi, azidi kuiva, yani wao mekundu. Alipomaliza akapatikana nyoka amemuuma, yani alama zisizopungua chini ya 40. Amba basi Imam Sungul sema la la la, sikuweza kuinuka kwa sababu adaba ma Allah wa adaba ma kalami Rasulillah, yani adabu pamoja na Mwenyezi Mungu na adabu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Yani sisi tusoma Qur'ani huku kile kipimo ambacho kwamba tumekiweka hufungua page bado hakimalizika. Adab iko hapa, adab maa hadithi Rasulillah. Mtume alayhi salatu wasalam aulizwa, man yamna'uka minni, nani atakayekuzuia na mimi? Allah. Ni Allah yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa si yangu mimi na wewe, zetu sisi pengine ni za nifaq. Mwenyezi Mungu astahirishe nyoyo zetu ya Rabb. Mbe Allah pale pale akatetemeka ile kusikia Allah ndiye atakayenitetea, wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akulinda na watu. Huna haja ya bodyguard wewe, wala huna haja ya kutandikiwa red carpet sijui ukatokeza la. Wallahu ya'simuka minan nas, Allahu asimuhu wa Jibrilu khadimuhu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumhifadhi na Jibril ndiye mtumishi wake. Ikiwa mimi na wewe, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Yani Muislamu tu umewekewa wewe mbele yako malaika kadhaa na nyuma yako malaika kadhaa wakikulinda. Kaif Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombe Allah. Katetemeka yule, akatetemeka upanga ukamponyoka katika, yani adui amekuja ataka kumuua huyu, ndiye ras ya hiyo la ilaha illa Allah, na kisha maliza huyu khalas, lakini yeye anataka amuue na hali ya kuwa amuona, yani atetemeka kwa kutajua Allah, upanga umponyoka katika mkono. Mtume alayhi salatu wasalam akauchukua upanga wake Bukhair, ambaye waman yamna'uka minni ya Da'thur, hanaambia na wewe ni nani atakayekuzuia na mimi? Muhimu si kisa, muhimu tutazame natija ya kisa ilikuwa nini, ndio tujue uhakika wa ushujaa katika Uislamu ni kitu gani. Man yamna'uka minni ya Da'thur, kwanza ingelikuwa ni mimi na wewe, jihadi za mali na jaha za kutaka sauti katika watu, kutaka kujulikana kwamba na sisi pia tuutetee Uislamu, ingelikuwa hata suala la kumuuliza ilikuwa haina haja, madamu ameshopokwa na upanga ni kuchukua na kumkatilia mbali. Si ndivyo tunavyosema kwamba ukipata kafiri yoyote katilia mbali kichwa chake. Lakini Muhammad ibn Abdullah ma allamana kadhalik, yani Sayyidina Rasulillah hakutufundisha hayo. Man yamna'uka minni ya Da'thur, anaambia na wewe nani atakayekuzuilia na mimi? Ambia Muhammad bana, mimi najua wewe ni karimun ibn karim wa ibn karim, mimi najua wewe ni mkarimu na ni mtoto wa wakarimu. Ambia atashhadu an la ilaha illa Allah. Sikia swali la pili, yani swali la kwanza amemuuliza nani atakayekuzuilia na mimi, asema mimi najua wewe ni mkarimu. Mtume ampeleka katika suala la pili, ndio la msingi analolitafuta kwa umma, ambaye atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, wakiri kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume. Akamwambia ikiwa ni hilo bado sijaamua. Mtume basi enda zako. Haya Rasulullah, kaif? Ambaye madamu amekataa kuingia katika Uislamu, haina haja kuu, wala ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Yani batil na haki, haki na batil ziko wazi. Alhalalu bayyinun walharamu bayyinun qul la yastawi alkhabithu wattayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith fattaqullaha ya ulil albab. Wenye akili mcheni Mungu, ndio hakika tashajaa. Tumewahi kuzungumza kisa cha alimamu Ali ibn Abi Talib wakati apambana na adui, ataka kutueleza uhakika wa ushujaa ni kumiliki matamanio ya nafsi zetu. Tusifanye tunalolifanya kwa ajili ya uchafu wa nafsi zetu. Amepambana na adui, amemwangusha chini, ataka kumuua kummaliza. Yule adui akatoa kohozi, akamtemea katika uso wake Saidina Ali. Kwa kuwa ni suala ameguswa nafsi yake, hasira yani zimekuja, akahisi alimamu Ali kwamba nafsi yake imekasirika kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa ajili ya nafsi yake. Akauchukua upanga wake akauregesha chini, akauvisha katika nyumba yake, akaenda zake. Jamaa wamfuata, mbona bwana umemwacha kafiri, ampinga Mungu na mtume wake, ataka kukuua, umepambana naye, umemshinda, tena naye amekuongezea suala la makuruha, amekutemea na mate katika uso wako. Sema naam, kwa sababu pale aliponitemea mate katika uso wangu niliona nafsi yangu imepandwa na hasira. Na uhakika wa ushujaa katika Uislamu tumefundishwa tusifanye jambo ila kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, si masala ya uchafu wa nafsi yangu. Kwa hivyo nilipoona nafsi yangu imekasirika na uso wa rangi yangu, rangi ya uso wangu imebadilika, niliona huyu nikimuua isije ikawa kesi mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala kwamba umeua nafsi kwa sababu umekasirishwa, umetupiwa kohozi katika uso wako. Ndio nikaregesha panga wangu katika uta wake, nikaenda zangu. Hakikata shajaa, uhakika wa ushujaa katika Uislamu ni taqwa Allah, wa hakikata taqwa Allah ni tarku mali nafsi min shahawati. Uhakika wa ucha Mungu ni kuacha yale ambayo matamanio ya nafsi yaliyotumiliki. Huwezi kudai bwana kwamba wewe ni shujaa na hali ya kuwa hujaweza kumiliki kiliyoko kati ya taya zako mbili, yani ulimi wako, wala hujaweza kumiliki kati kile kiliyoko kati ya mapaja yako mawili, tupu yako. Vyombo viwili ambavyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema yoyote atakayenidhaminia kunihifadhia hizo, basi na mimi namdhaminia pepo mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu ala Allahi aljanna. Yani wewe kwa starehe za nusu saa ama za robo saa, inshallah iwe ni siku mzima, na huwezi ukafanya siku mzima. Wengine kama kuku wakishakugusa mara moja tayari khalas washamalizikiwa na silaha. Yani kwa starehe ya dakika kadhaa za kuhesabu wakhitari moto abadal abidin kwa sababu ya starehe kama hiyo, kisha wasema wewe ni shujaa. Shujaa gani? Jambazi wewe, mwizi. Mwenyezi Mungu atustiri kwa stara yake, aturegeshe kwake yeye maraddan jamila, atupatie mwongozo aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad, atuinue katika nuru ya Uislamu, atuondoshee giza la matamanio ya nafsi zetu, atupatie nguvu za kuweza kumiliki matamanio ya nafsi zetu, atuongoze katika njia ya haki, atuoneshe haki kwa kuwa ni haki, atuwezeshe kuweza kuifuata, na atuonyeshe batil kwa kuwa ni batil, na atuwezeshe kuweza kuiepuka. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.